Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Baada ya rumors kusambaa kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali ambazo zilikuwa zikisema kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Video Vixen ambaye sasa hivi naye ameamua kujikita kwenye fani nzima ya muziki, si mwingine bali ni Official Lin, kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu kuongea la kwake. Official Lin kwa mara ya kwanza alikutana na Diamond kwenye wimbo mpya wa kwanza kabisa wa Rayvanny uliokwenda kwa jina la Kwetu. Ndio ilikuwa mara ya kwanza Official Lin anakutana na Diamond Platnumz. By that time Diamond Platnumz alikuwa na date na Zari the Boss Lady, lakini mwisho wa siku watu wakawa wanaongea tu maneno. Diamond alikataa, lakini pia hata Official Lin pia alikataa. Lakini leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2019 Official Lin amethibitisha kwamba ni kweli aliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz. Picha lilianzaje? Picha liliishaje? Unalipata hapa hapa kupitia chaneli yako pendwa ya Rick Media. Nikukumbushe wewe ambaye hauja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, unaweza kufanya hivyo sasa. Subscribe, ukishamaliza kusubscribe hakikisha una turn notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa unapata zile update zote ambazo tunakuwa tumezitupia kwenye YouTube channel yetu. Lakini pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Na hii ni e-trending ya Rick Media. Kama kawaida, Ricky huwa sipo peke yangu.
E bwana, ni hatari sana. Nafikiri Ricky ameshakusanua what's going on, kitu gani ambacho kinachokwenda ku happen this time. E bwana, muda mfupi ambao umepita hapa, Official Lin ameliamsha baada ya Instagram kutulia kwa muda mrefu sana. Ameliamsha na kufanya trending zisogee sogee hapa na pale, hivyo sisi tukaona sio kesi, tukusogezee, tuichambue, tuidadavue na kila kitu kinakuwa scope ama nini? Yes, iko hivyo.
Of course, Official Lin bana amezungumza vitu vingi kwenye Insta story yake. Sio Insta story, Insta alikuwa live Instagram, alikuwa anaongea na mashabiki wake na nini na nini na nini.
Yeah, sure.
Kama unavyojua Instagram inapa nafasi mastaa mbalimbali kushare vitu vingi na mashabiki wao live, una comment and then naye anakujibu hapo hapo.
Yes.
Na moja kati ya vitu ambavyo alizungumzia issue yake nzima na Diamond Platnumz. Kuna shabiki alimuuliza, hivi ni kweli ulishawahi kudate na star yoyote? Akasema ndio, nimeshawahi kudate na star yoyote.
Afu shabiki yule kierere sana akawa na force, mtaje, mtaje.
Mtaje Official Lin anajaribu kuficha.
Hey.
Ujue waandishi wengi tumejaribu kumtafuta Official Lin mara nyingi sana kumuuliza kuhusiana na Diamond Platnumz, anasema no comment.
Yes.
Umeumia kuachana na Diamond Platnumz? No comment.
No comment. Yeah.
Diamond Platnumz anasema mimi sijawahi kuwa na mahusiano na Official Lin. Na kuna kipindi fulani juzi kati hapo kuna messages ambazo Diamond Platnumz alishare kupitia Insta story yake ya Official Lin, alikuwa analalamika kwamba rudiani na nini na nini, na Diamond Platnumz anasema kwamba wewe sijawahi kudate na wewe, kwa nini unanichafulia mahusiano yangu?
Yes. Yes.
Design kama alikuwa anajisafisha kwa nani? Kwa Tanasha.
Kwa Tanasha.
So leo Official Lin amekirukisha, lakini tusifike huko kwanza. Official Lin amezungumza vitu vingi ikiwemo collab na Diamond Platnumz, na amesema kwamba anything can happen na muda wowote ule. Sio? Yani watu wengi wanakuwa wanajiuliza sasa hivi umeingia kwenye muziki Official Lin. Je, swala zima la kufanya collab, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni mshikaji wako. Yani as a friends, kwa sababu alishafanya kazi na msanii wake, ameshafanya kazi na Mbosso Official Lin, amefanya kazi pia na Rayvanny ya kwanza kabisa ile Kwetu alifanya naye.
Yeah. Yes.
So wakazungumza inakuwaje kuhusiana na collab na Diamond Platnumz. Kwa upande wa Official Lin alijibu hivi.
Nitafanya collab na Diamond pia soon. It's business, ni swala la kuongea, kukaa. Yeah, kila kitu kinawezekana, hakunaga ambacho kinashindikana. So kila kitu kinawezekana. Mi naamini nitafanya collab na wasanii wakubwa, yani wakubwa zaidi ya kwao, hata Diamond pia naweza nikafanya naye.
By the way, Official Lin ni msanii mzuri, amefanya ngoma mbili mpaka sasa hivi. Alifanya ngoma ambayo aliandikiwa na Mario pia kuna baadhi ya nini hizi wanasema hizi back vocal, eh?
Yes.
Yes, back vocal alifanya Mario. Pia kuna ngoma nyingine ambayo alifanya na Shet. Of course ni msanii mzuri, hivyo anajitahidi. Na pia tufahamu kwamba Official Lin alianzia kwenye Video Vixen.
Yes.
Kama ilivyokuwa kwa sasa hivi mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anaishi nchini Kenya, Tanasha. Tanasha pia alianzia kwenye Video Vixen, sasa hivi anaimba. Pia kwa Official Lin vivyo hivyo, alianza kwenye Video Vixen, sasa hivi anaimba. So Ni vitu ambavyo vinaendana na wanasema wanaendana na wakati, eh?
Wanaendana na wakati.
Yes, kwa sababu wanadai kwamba soko la video vixen bana halilipi. Wengi wao ambao wako kule ni wadangaji. Sijui ni kweli, ni kweli ndugu yangu.
Mimi sijui. Of course ndio hivyo, Official nikasema kwamba collab na Diamond Platnumz is possible, inawezekana kabisa.
Yes.
Lakini pia kitu ambacho alikuwa kifahamu kuhusiana na Official Lini, kumbe Official Lini bwana, mama yake mzazi ni mtu kutoka Iringa. Umeelewa?
Yes.
Yes, ni wale wa
Una utani na Wahehe.
So ametoka kule Iringa na sikukuu ya Idi atakuwa anapiga show kule pamoja na Rosary pamoja na Ruby, watakuwa kule anapiga show.
Yes.
Lakini pia ameongeza kusema kwamba baba yake ni Muhindi na Mzungu. Ndio maana kale karangi kana anachosema kwamba anajichubua sio kweli kwa upande wake.
Sijui ni kweli.
Anasema kwamba ni mchanganyiko, baba yake ni Mhindi na Mzungu. So watu msilalamike sana kuhusiana na Official Lini bwana, kuna rangi hii na mara ajichubua na nini na nini.
Hivi hivi hivi, ngoja, ngoja, turudi kwanza sisi kama sisi.
Yes.
Hivi wewe unaweza kuamini kweli?
Inawezekana nazo nakataje? Wewe unakataa mtu akwambia babangu mimi mzungu, unakataje?
Labda. Na turudi kwenye collab na Diamond. Diamond anaweza kukubali kweli kufanya collab na Official?
Mpunga tu, hela tu. Mimi naamini Diamond Platnumz akiwekewa mpunga mezani, bwana sikiliza, kuna milioni 50 hapa tupige collab. Hawezi chomoa Diamond bana, atakuwa anachomoaje wakati ni mfanya biashara?
Sema kweli anaweza sichomoe.
Wako booth zao wanarekodi, wanakuwa wanafanya mambo mengine.
Afu jamaa unafua makaburi uongo.
Sasa mwenyewe ameshadhihirisha kabisa, ameshasema mwenyewe kwamba ni kweli aisha kudate na Diamond Platnumz. Sisi ni nani tugome? Ni nani sisi tugome?
Ni ngumu sana.
Niko mkugo.
Mzazi wake anasema ni ana uchanganyiko wa Muhindi na Mwarabu, sio?
Yes.
Yes. Kwamba Muhindi na Mzungu.
Muhindi na mzungu.
Yeah, Muhindi na Mzungu. By the way kwamba Official Lini hivi karibuni kuna picha ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonesha kama ana makovu makovu fulani hivi usoni. Watu wakaanza kusema kwamba Official Lini anajichubua na nini, imekwaje? Amejichubua, mkorogo umedunda, yamemtokea madude usoni. Official Lini amekanusha kwamba mkorogo haukudunda. By the way kuna dawa ambayo alipaka kwa ajili ya yeye mwenyewe kujirekebisha ngozi yake. Kwa hiyo ile dawa ni inavyokuwa inarekebisha ile ngozi ndivyo ambavyo inavyokuwa huko. Kwa hiyo hajajichubua wala nini. Kwa hiyo rumors zile ambazo kwamba Official Lini mkorogo umedunda na nini, amekanusha kwamba mkorogo hujadunda. Kuna dawa ambayo anatumia kwa ajili ya kuweka ngozi yake freshi. Kwa hiyo ndo maana ngozi inaonekana hivyo ambavyo inavyoonekana. Yes.
Lakini pia tukija kumalizia kabisa kuhusiana na issue nzima ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, ya kudate na Diamond Platnumz, hebu msikilize kwanza hapa Official Lini anachokisema.
Star ambaye nimewahi kutembea naye ni Diamond. Yes. Na nimewajibu.
Yes, ndo hivyo. Official Lini amethibitisha kwamba ni kweli alisha kudate na Diamond Platnumz. Na kuna shabiki mmoja alimuuliza, "Wewe muogopi Tanasha kweli wewe?" Official Lini alisha kucheka kinoma. Yaani sasa nikashindwa kuelewa kwamba Official Lini kwa nini amecheka baada ya shabiki kumuuliza hivyo. Unajua anamchukulia poa Tanasha, wewe unamwonaje? Anamchukulia kinyonge sana Tanasha Official Lini. Eti?
Sema Tanasha, lakini Tanasha unajua haonekani kama ni mkorofi hivi.
Yeah.
Kweli Tanasha kurusha makonde? Sidhani.
Ah, babu wewe unapozungumzia masuala ya mapenzi bana, hata mtu huwezi kusema hivyo. Unashangaa ni mkorofi kinoma afu hata hujui.
Ila sema mashabiki, kitu ambacho nimeki experience huwa ni wachokozi sana. Yaani unapowapa nafasi wa kuuliza maswali, wanakuwa na maswali fulani vya kichokozi. Sometimes angalia hata kwenye comments za posti za mastaa, wanakuwa na comments vitu fulani vya uchokozi sana. Sasa leo wamepata nafasi ya kumuuliza Official Lini maswali, wameamua tu wamtandike maswali kila analokuja fresh fresh.
Sasa kwa nini Official Lini amekuwa akikataa akiulizwa na waandishi wa habari, lakini leo hii amefunguka baada ya kuulizwa na shabiki direct kuhusiana na kudate na Diamond Platnumz?
Unajua kila mtu anakuwaga ana rules zake. Kuna wengine hawapendi kuweka mambo yao wazi. Pengine leo tu imembidi tu, na kwa kuwa huu ni mwezi wa Ramadhani imebidi tu afunguke aseme ukweli. Unajua mwezi wa Ramadhani ni dhambi kusema uongo, unajua?
Sio mwezi wa Ramadhani, miezi yote hauruhusiwi kusema uongo bana.
Yote yote, yes, yote yote. Of course ukiwa umefunga, yani hutakiwi useme uongo kwa sababu unaweza kuwa unabatilisha funga yako.
Eti eh?
Hivyo eh. Kwa hiyo ni Mkristo ila naona anauhofia mwezi wa Ramadhani, tuseme anaheshimu.
Afu Official Lini ni Mkristo.
Yes.
Na bana, mimi Tanasha mimi namuonea huruma sana kwa sababu sio msichana wa kutupiana tupiana sana maneno na watu na nini na nini, lakini da kiukweli imekuwa sio poa sana kwake yeye kwa sababu design kama vile wanamshambulia sana Tanasha, alafu design mtoto wa watu yupo kimya, ana shida na mtu nini.
Kuna time kipindi Diamond anaingia kwenye mahusiano na Tanasha, Tanasha alishai kuposti akasema kwamba this time baby, naomba mambo yetu, mahusiano yetu naweka private na nini.
Yeah.
Mambo ambayo yanahusiana na mahusiano yetu naweka private, sitaki kuyaweka public kwa sababu mambo yanakuwa viral sana afu inakuwa ni meyusho.
Lakini pia Naniliu Tanasha tena jamani. Naniliu Officialini amemsifia sana Harmonize na hii ngoma yake mpya ya Never Give Up. Amesema kwamba ni mmoja kati ya ngoma kali sana, anaisikiliza sana na amempongeza sana Harmonize kwa kufanya kitu kama hiyo, kwa kutoa ngoma kali kama hiyo, na amemwambia, amemtumia salamu kwamba Harmonize, collabo please.
Soon collab.
Soon collab, amemuomba collabo Harmonize. So at any time tunaweza tukasikia collab kati ya Harmonize na Officialin, na ngoma ya Never Give Up inaonekana kupokelewa vizuri sana. So hizo ndo story ambazo, hii ni story ambayo leo tumemwandalia.
Yeah.
Tumekuandalia wewe ambaye ni mtazamaji wa Rick Media. Cha kufanya subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kuna mengi mazuri exclusive yanakuja kupitia Rick Media. Stay with us kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Rama, we out.